Bismillahir Rahmanir Rahim. Shukrani na sifa zote njema anastahiki Allah, Mola mlezi wa ulimwengu wote, na mwisho mwema ni kwa wacha Mungu, wala hakuna uadui ila kwa wenye kudhulumu. Na rehema na amani zimfikie mtukufu wa mitume bwana wetu Muhammad aliyetumwa wa rehema kwa ulimwengu wote, na familia yake na masahaba wake wote, na kila wale watakaofuata nyayo zao mpaka siku ya Kiyama. Ama baada ya hayo, ndugu zangu Waislamu, tambueni kuwa katika kitu ambacho watu wameghafilika nacho ni kuandika wasia, na sababu kughafilika huko ni kwa sababu ya watu kuihusisha na mauti. Na mauti ni kitu ambacho wengi wa watu hawatakukisikia kwa sababu ya kupenda dunia na kutaka kuishi milele. Na ukitaka kulihakikisha hili, jaribu kumuuliza rafiki yako karibu au hata ndugu yako karibu kama kaandika wasia, basi jua itakuwa ndio mwisho wa mahusiano yako na yeye. Fikra zake za kwanza zitamwijia kwa labda unataka afe au unakereka kwa kuishi kwake. Ikiwa kikaa kimya bila kujibu, basi bahati yako, na kikujibu basi utatafuta shimo uzame. Je, hafahamu hii ni hukumu ya Mwenyezi Mungu na wala hakuna kuweza kuibadilisha na wala kubadilisha maneno yake? Je, hakusikia kauli ya Mwenyezi Mungu? Anasema Allah aliyetukuka katika sura Imran aya 185, kila nafsi itaonja mauti na bila shaka mtapewa ujira wenu kamili siku ya Kiyama, na atakayeepushwa na moto na akatiwa peponi basi huyo amefuzu. Na maisha ya dunia si kitu ila ni starehe na udanganyifu. Na je, hajui kuwa hakuna lolote lile analoamrisha Mola mlezi wetu isipokuwa kwa maslahi ya waja wake? Na tambueni kuwa kila mmoja wetu amekwisha kuhukumiwa mauti, ni wakati tu unasubiriwa, inaweza kuwa sasa au baadaye. Lakini kwa jinsi vile watu wamejaa upofu wa dunia, inafika watu kuwatamania wengine wafe wayapate walionayo. Wale wanaotamania kufa wanasahau wanaweza kufa wao kwanza mwanzo, na hata wakitangulia hao wanaotamania kufa hawayapate wanayotamania kutoka kwao, isipokuwa wao watapata ni adhabu na mateso duniani na akhera. Tambueni kila kiumbe kitakufa bila kujali hali yake. Mitume wamekufa, waumini wamekufa, makafiri wamekufa, na matajiri wamekufa, na maskini wamekufa, na wenye afya wamekufa, na wagonjwa wamekufa, na wenye nguvu wamekufa, na madhaifu wamekufa, na madhalimu wamekufa, na waliodhulumiwa wamekufa, na waliodhulumu wamekufa. Atabakia Mwenyezi Mungu peke yake aliyetukuka, ambaye yeye siku ya Kiyama ndio atakayehesabu. Aliyefanya kheri atalipwa kheri, na aliyefanya shari atalipwa shari. Anasema Allah aliyetukuka katika sura Zumar aya 31, kwa hakika wewe utakufa na wao watakufa, kisha bila shaka mtagombana siku ya Kiyama mbele ya Mola wenu mlezi. Hakika wasia ni wajibu na neema kwa waja wake, kwa sababu inamwezesha yule mja kutimiza kile kilichompita au alichoghafilika nacho katika haki za Mwenyezi Mungu katika uhai wake, kama vile kafara, haji na mengineyo, au haki za watu kama vile deni au amani iliyoko kwake. Na pia hii inadhihirisha ukamilifu kamili mbele ya Mwenyezi Mungu imani yake, na dalili nzito isiyobishwa wala kutiliwa shaka toba yake, kwani hayafanyi hayo isipokuwa mwenye imani kamili isiyobishwa na hofu ya Mwenyezi Mungu iliyotanda katika nafsi na kujifahamu hali yake, akihofia vipi atasema yakifikia mauti wakati ana haki za Mwenyezi Mungu na watu ambao hakuziainisha, na anajua kuwa dunia si chochote na kila pumzi anazovuta zinamkurubisha kwa yale aliyoahidiwa. Anasema Allah alitukuka katika sura Bakara ya 180 na 181. Imeandikiwa mmoja wenu anapofikwa na mauti, kama akiacha mali afanye wasia kwa wazazi wake na jamaa zake kwa namna nzuri inayopendeza. Ni wajibu haya kwa wacha Mungu, na atakayebadilisha wasia baada ya kuusikia basi dhambi yake ni juu yao wale watakaobadilisha. Hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kusikia mwenye kujua. Angalia hiyo hayo ameweka bayana mambo matatu. Kwanza, mwanzo wa aya limetumika neno imeandikiwa lenye maana imelazimishiwa, imefaradhishiwa. Hivyo basi kuandika wasia ni faridha, akiacha mtu anazo haki juu yake za watu anapata dhambi. Na pili, na wajibu haya kwa jambo la pili inaonyesha ni na wajibu haya kwa wacha Mungu, maana kila mwenye kumcha Mwenyezi Mungu atimize hayo. Hivyo basi ikiwa utayatimiza utakuwa mcha Mungu. Je, ni yupi asiyependa kuwa mcha Mungu kwa shahada ya Mwenyezi Mungu? Tatu kasema basi ni dhambi yake kila atakayobadilisha. Hivyo basi asiyeuandika anapata dhambi na anayobadilisha hali kadhalika, wote ni hali moja. Na pia katika aya hizo utaona anasema afanye wasia kwa wazazi wake na jamaa zake kwa namna nzuri ambayo inapendeza. Hawa wazazi waliotajwa hapa ni wazazi ambao sio Waislamu, ambao hawana urithi. Kwani Muislamu hamrithi asiyekuwa Muislamu, na wala asiyekuwa Muislamu hamrithi Muislamu. Na jamaa waliotajwa hapa ni jamaa ndugu zake, ni binamu zake na watoto wa ami zake, ingawa ni Waislamu lakini hawana haki ya mirathi. Na hawa wanakuwa kama na hawa ni kikozi, inakuwa ni vikozi saba upande wa baba na upande wa mama.
Ni watu waliocheza nao, waliokuwa nao pamoja. Unasikia ubora ipi kwamba atawachia kaandikia chochote kile katika haki yake wapate hawa. Kwanza itaendeleza mafungana yao baina yake na wao hata baada ya mauti yake. Angalia ubora wa dini hii. Ingekuwa hakuwekewa kitu, kwa mfano mzazi, na kwa sababu mzazi wake ni sio Muislamu, mtoto yule angesononeka. Na ili kuonyesha umuhimu wa wasia na daraja yake, angalia aya zinazohusiana na mirathi katika surati Nisa aya 11 na 12. Katika aya 11 utaona mgao wote wa mirathi haufanywi mpaka utekelezwe wasia, na kutanguliza pia hata kabla ya kulipa deni. Na hii imetajwa katika aya hiyo mara mbili. Na ukiangalia pia katika aya 12 hivyo hivyo sehemu ya wasia, sehemu hii pia hautekelezwi kwanza mpaka baada ya wasia, baada ya usia au baada ya usia na hata ya kulipa deni pia imetajwa mara mbili. Na akasema Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, haimjuzi Muislamu ana kitu cha kuhusia akalala ni siku mbili ila na wasia wake kisha andika. Na tambueni wasia, kuandika wasia ni faridha kwa kila aliyebaleghe mwenye anacho cha kuhusia. Na usahau wasia tu sio kwa sababu ya mauti. Mtu anaweza kufikwa na jambo kama kupoteza akili, kama ni pazia baina yake na yale yanayomlazimikia katika haki iliyo juu yake. Ndugu zangu, tambueni kuwa mwenye akili na busara yule anayepima nafsi yake na kufanya matendo na kumridhisha Allah atakayofaa baada ya umauti wake. Na tambueni kuwa kuchelewesha kuandika wasia ni sawa sawa na kama vile kuchelewesha toba. Na mwenye akili na busara asifanye anavyotaka yeye, lazima arudi kwenye haki kwa ajili ya usalama wake na kufaulu kwake. Maisha ya dunia si chochote na ya muda mfupi. Na tambueni kuwa kuhofia mauti hayakuzuii nyinyi kuyafikieni, yatakujieni tu. Na tambueni kuwa Mola wenu mlezi kakuleteni duniani ili aone vipi mtafanya. Anasema Allah tukuka katika Yusuf aya 14, kisha tutakufanyeni nyinyi ndio wenye kushika mahala pao baada yao katika ardhi, ili tuone jinsi mtakavyotenda. Na tambueni kuwa nyinyi hamna haki ya kuchagua lipi la kufanya na lipi la kuacha. Anasema Allah aliyetukuka katika Sura Bakara ya 85, je, mnaamini baadhi ya kitabu na mnakataa baadhi yake? Basi hana malipo mwenye kutenda hayo miongoni mwenu ila hizaya katika maisha ya dunia. Siku ya Kiyama atapelekwa kwenye adhabu kali kabisa, na Mwenyezi Mungu si mwenye kughafilika na yale mnayotenda. Tena natambueni kuwa katika kuandika wasia kuna sheria na hukumu zake ambazo lazima zifuate, na mtu achukue tahadhari asije akafanya makosa. Mfano, utamwona mtu ana watoto wa kike akahofia baada ya kufa kwake watapata shida, akaona waandikie wasia nyumba alikuwa nayo kuwa ni wakfu kwao. Hili ni kosa kubwa. Je, hajui kuwa Mwenyezi Mungu ndiye anayegawa mirathi na anayo haki zaidi ya kuonea huruma hawa watoto kuliko yeye? Na je, hakusikia kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba hakuna wasia kwenye kurithi? Na makosa pia kwa wale walioandikiwa wasia wa batili kuendelea kung'ang'ania, hawajui wote wamevuka mipaka ya Allah. Na anasema Allah alituka kuhusu kuvuka mipaka katika sura Bakara aya 229, hii ndiyo mipaka ya Mwenyezi Mungu, basi msikiuke, na atakayekiuka mipaka ya Mwenyezi Mungu hao ndio madhalimu. Na muomba Allah alitukuka nijalie mimi na nyinyi kuwa miongoni mwanaosikia mema na kuyatenda, na tunufaishe na ukumbushe hikma, na tuongoe njia iliyonyoka. Rehma na baraka zimfikie Bwana wetu Muhammad na familia yake na masahaba wake wote. Na mwisho wetu ni kusema shukrani zote za Allah mlezi wa ulimwengu wote, walhamdulillahi rabbil alamin.